Tunapoferi tunatukanana sisi kwa sisi. Maana yake nini? Wale ni nchi wale wana majeshi, wana mabunduki, wana mabomu, wana kila kitu wameshikilia. Sisi tunabidi twende kwa timing. Tusiende eti kama vile tunasema hivi tunaenda kumtoa Mwijaku studio au tunaenda kumtoa Juma Lokole Wasafi. Hapana, lazima tuende kwa plan, tusigombane. Tuliwashinda kabisa kwenye mitandao mpaka leo, lakini mnakumbuka kipindi kile walipoanza kutumia pesa kuhonga kwenye mitandao TikTok ili zishushwe live, kuwa kamata kamata vijana ovyo ovyo, kutukana kwenye
Jamani, tutumeni makopakopa. Brother Sama, samahani, tutumeni makopakopa, wanashusha, wanatuma ripoti naona wanaziripoti sana. Tutumeni makopakopa, tupunguzeni message jamani.
basi wekeni kopa kopa za kutosha. Kama wanaripoti. Unajua wakiripoti warning ya kwanza, kopa zikiwa nyingi ina disappear. Wekeni kopa za kutosha. Hawa watu hawa twendeni nao hivi hivi mpaka tukitaeleweka tu, wala hata tusirudi nyuma, tusigombane. Walikuja na system ya kuzigombanisha live, wakawa wanakuja kwa One Love wanaongea hivi, wanaenda kwa Nuru Vaz wanaongea hivi, sijui kwa nani wanaongea hivi, ile kutuchonganisha ili sisi tutoke kwenye mstari. Nashukuru tumelielewa juzi, tumelimaliza hilo. Live zote zimeungana tena. Tuendeleeni kuungana hivi hivi. Na tunapokuwa tunaongea wakati mwingine tukijikuta kama live zetu zina watu wangapi, tuzidivert. Huyu anaishare huku, inakuwa inazungumza mazungumzo ya aina moja kwa wakati mmoja, ili tuwe tunawaparalyze. Tujiwekee muda. Usiku tunaziunganisha, tunaongea kwenye live moja. Sio lazima tukutane wote hapa. Anaweza mmoja kama hapa akapasia kule, kapasia kule. Mmoja anachangia kutoka kwa One Love, mwingine anachangia kutoka kwa DJ kule, hivyo. Tunajiwekea muda. Mchana tunapiga kila mtu kivyake. Ikifika jioni kuanzia saa 12 tunakuwa tunapasiana. Tuwa paralyze. Hawa tumeshawashinda. Kwa sababu kwa nini tumewashinda? Wanatutukana kila siku kwa sababu hawana hoja ya kujibu. Sisi tutumieni hizo mbinu. Sasa hizi mkiona mikutano, si tunataka vijana si wa nini nini, tunaenda kujazana pale, hasa Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya. Mkisikia saizi kakikao kokote kameitishwa na mkuu wa wilaya, kameitishwa, nendeni kwa wingi na pale pale tunaanza kuparalyze, kwa sababu ndio mbinu hizo. Kwa sababu tukisema twende tu hivi hivi wanatusumbua. Au mpirani kwenye hizi mechi mechi, mkijua kuna mechi labda nini, mnaambiana jamani, twendeni hata 7,000 kule kwenye mechi. Mkitoka bana, mnakuwa jamani, mnapeana ishara bana, wapi round about basi, na mnachukua filimbi za refa ya mwizi, mnakuwa mnazipuliza kama mnacheza mapiano. Puliza sana filimbi pale, kuweka attention ili watu waje wengi. Mwenye lisabuufa piga makombolero, watu watakuja, watu watakuja. Wengine mnakuwa mnalia kama vile umekamatwa au kama umegongwa gari. Watu kutoa mataharuki taharuki, watu wanatoka majumbani huko, wanaongezeka wanaongezeka. Washa lisabuufa, mkishafika tu hata 20,000 biashara imeisha, hamtoki pale. Nawaambia wake zenu wanakuwa wanaleta mika. Yaani saizi tutafanya tu, yaani ni lazima tutapata tu kamwanya, ni lazima tutapata, ni lazima tutapata. Mtu asije akakudanganya, asiwadanganye mtu, hata huyu anayekuandikia huko eti itaishia humu humu, hakuna kitu, kwa sababu yeye kavutika na maongezi kaja hapa. Mnanielewa? Kisaikolojia huyu aliyeandika itaishia humu humu kavutika na maongezi, yamemchoma, amesogea, kwa sababu huwezi ukaandika comment ya mbovu katika watu 400 uwe peke yako. Si shetani huyu anapishana nini na mchawi? Watu 467 tuna mawazo ya kufanana kasoro mmoja, alafu uje uandike comment yako hapo, ina thamani gani? Ukiona mtu yoyote amekuja hapa ambaye sio mwenzetu, yanamchoma maneno, yanamuumiza.
Inabidi aone, na mpaka akifikia stage ya kuandika comment yamemfika kooni, hana pa kupumlia. Kwa hiyo ina maana kwamba tumefikisha ujumbe, anadhihirisha uchawi wake. Huwezi katika watu 400 eti wewe peke yako tu, wewe ni mchawi, muuaji. Sisi tuko vizuri sana, yaani msikate tamaa, msije mkadanganywa kukata tamaa. Hawa wameshakamatika, wanakwenda kufungwa, wanakwenda zehegi. Ndio maana mnaona saizi, angalieni saizi vizuri mikataba wanaoenda wanaingia na nchi mbovu mbovu. Mchengerwa sija alikuwa ameenda Algeria, kuna mwingine aenda kuchukua si eti Misri. Saizi wanaenda manchi ya Kiarabu ya Kiafrika Afrika, ambapo na penyewe wanakula ngozi kama sisi. Tanzania ilikuwaga mtu ya kwenda kuomba msaada Misri, Algeria, Algeria eti tunaenda kuomba msaada, na wenyewe wanachunga ng'ombe kwa fimbo. Mandenge na mandawa ndio vichwa vyao vimekalili hivyo. Mandenge na mandawa, ubavu mmoja ukatoka pu, hayana akili. Mnavyoona maprofesa, ma PhD, yale maaskofu yamesoma philosophy yako na sisi. Jua sisi ni watu wa philosophy, sisi ni ma PhD, sisi ni maprofesa, sisi sio kina manyaunyau. Sisi tuna ma PhD kwa sababu ma PhD wote wako na sisi. Hayo ma Scandinavia, manchi ya Europe yote yako na sisi. Baraza la Europe liko na sisi, linatuona sisi ndio wenye akili. Sisi hapa kwenye hii live, sisi ni ma PhD. Achaneni na hayo makarudi, baba mmoja kavimba wote mapaja haya yanayojadili. Mtu utapata elimu ya wapi? Elimu ya Kitanzania hii sizitaki mbichi hizi na maelimu ya uongo uongo, alafu mnakaa mnawasikiliza maelimu ya kijinga kabisa. Jogoli na mbeba Sadiki, alafu na wewe unategemea kuna akili pale. Yale maraivu yao ya kubeba jogoo na Sadiki, nchi inaanza kufundisha uongo bado utotoni. Mtegemea kuna nchi hapo inaanza kufundisha uongo bado, eti mandenge na mandawa, ubavu mmoja ukatoka pu. Ulishawahi kuona wapi mtu akishiba mbavu inachomoka? Tunaanza kufundishwa uongo tukiwa watoto. Unategemea kuna nchi hapo?
Yaacheni huko yakae huko na maraivu yao. Sisi hapa tunajifunza vitu vizuri, tumesimamia ukweli, ndio maana tunakufa. Tumesimamia ukweli, tunakufa kwenye nani kwa sababu ya kusimamia ukweli, tunakwenda peponi. Tunasimamia ukweli, hatutaki uongo. Watu wanatekwa, hawatekwi. Watu wanauliwa bila sababu, hawauliwi. Hatuna katiba nzuri, ni uongo. Uchaguzi umenunuliwa wa fujo fujo, ni uongo. Tumeona malori yamebeba watu, watu wamekufa kwenye malori, wanaenda kwenye kampeni, tunaona kabisa. Alafu tukiongea mnatuambia sisi wachochezi. Kaeni huko huko na maelimu yenu hayo. Yakarudi baba mmoja. Ulishawahi kuona elimu gani tangu uhuru tunafundishwa karudi baba mmoja, karudi baba mmoja? Watu wanapata kazi saizi kwa sababu ya elimu ya kuongea lugha vizuri. Tunaanza kufundishwa uongo tukiwa utotoni. Ndio maana hata akili yetu inakuwa ya kiongo. Futa kabisa mavitabu haya uongo uongo. Tusikubali. Sisi tuko vizuri hapa hapa, wote tunaojadili tunajadili mambo ya kiroho. Mtu mwingine anaweza akatuona kama sisi ni waasi. Hakuna, sisi tuko kiroho zaidi. Hata Yesu alivyochukizwa aliyapiga marungu marungu kwenye hekalu, piga manjiwa mle, piga manini waliokuwa wanacheza kamari. Na sisi ndio tuko hivyo, tumechukia. Ndio maana tulichoma visima vya mafuta, tulichoma mabasi kwa sababu tulihuzunika, roho ziliuma, tunahuzurumika, tulichoma. Tunafata maandiko kwa sababu tumeshaambiwa na Mungu tuvilisi vyote vilivyoko duniani. Sisi ni wanadamu, tuliumbwa tukaambiwa nenda kavitawale vilivyoko duniani. Wasituletee upumbavu. Tusimamieni ili tulilolisimamia, tusibadilike. Acha wabaki watu wanne, acha watu uwe wote, lakini watakaobaki wanne wataiweka nchi katika msimamo ambao tumekusudia. Damu ya watu 10,000 hatuwezi tukaiacha hivi hivi. Na wakitoka madarakani tutatengeneza vipande vya majina ya watu wote waliokufa, tutavichimbia ardhini, iwe history, na wauaji tutawaweka kwenye mnara juu wote, kina Mafwele, kina Samia, kina Mlilo, tutawaweka na tutaweka vile vipande vya majina. Kila mtu atakuja na jina la mtoto wake aliyo, tutaweka watu hata wakifika milioni tutaweka 500,000, tutaweka Arusha, laki ngapi tutawapeleka Mbeya, tutawatembeza watalii. Angalieni Samia alivyoua, angalieni Mwigulu Nchemba alivyoua na tutawatembeza. Hatutakubali na msikubali wa Tanzania, ni lazima tutasimika majina ya watu wote waliokufa. Wale ni watoto ambao wameileta heshima nchi. Hatutakubali, tutaweka. Mbona Wanyarwanda waliweka mauaji ya kimbali? Watu si wanaenda pale, wanaenda makumbusho, na sisi tutatengeneza makumbusho kwa sababu vijana ni wengi, yasemekana wanaweza kafika hata laki. Tukisema tuite majina wanafika. Tutaweka Mbeya kuliko kufa wengi, tutaweka Mwanza walipokufa wengi, Arusha walipokufa wengi, Dar es Salaam tutaziweka. Akija mtalii tutamwambia tuna halaiki ya watu waliokufa, tutakutembeza yote mikoa. Tutaweka ndege maalum kwa ajili ya watalii wa kwenda kuangalia maiti za nani, makaburi ya ndugu zetu. Atakaye kuja kwa ajili ya makaburi, ndege hii hapo, utatembea mikoa minne ili tuone uovu wao, ili uovu wao uangamie dunia nzima. Ameua kama Hitler, ameua kama Hitler. Ndio maana Hitler asomwi leo, asomwi Ulaya. Hitler na Mussolini, uwezi ukamsoma Hitler na Mussolini Ulaya, unakukamata sababu aliua watu wengi. Kwa nini tumsome Samia? Muulize mtu yeyote aliyoko Europe kama anamsoma Hitler. Shangilia tu mechi, sijui alishangilia, sijui alishangilia mechi kwa ishara ya Hitler. Alifungiwa. Alifungiwa. Huyo alikuwa ni muuaji aliyeua halaiki ya watu Hitler. Nadhani aliua Waisraeli karibu milioni 4. Sasa yani katika Afrika nzima yeye ndio muuaji mkubwa.
Kwa sababu nimeulizia Soweto kwenye vile vya Afrika Kusini makaburu hawakufika 10,000 Soweto walipoua, hawakufika. Sri Lanka yule mama aliyenyongwa hawakufika 10,000, walikomea 1,500. Yule Kenyatta mtoto walifika 1,700 Kenya, hawakufika. Lakini Tanzania 10,000, tena 10,000 ni wa mchongo. Tukisema tuende kwa mujibu wa yule askari aliyepata uchizi ni zaidi ya laki waliokufa. Hebu jifikirieni hii kitu mimi siwafichi. Hii kitu tusiikalie kimya. Hawa vijana tuwezi tukawaacha hivi hivi, tutawawekea mnara na tutawawekea makaburi yao yawe recorded. Watu watakuja pale kuona uovu wa watu waliofanya. Hatuwezi kuacha, hatuwezi kuacha. Yaani siku tukiupata huo mwanya, nakwambia na kaburi tutazitengeneza katika mikoa minne: Mwanza, Mbeya, Arusha na Dar es Salaam. Ni lazima zitengenezwe kaburi kubwa ambazo zitakuwa za kihistory, ambazo zitakuwa mpaka watalii watakuja pale kuleta pesa za kigeni. Na wauaji tutawaweka juu na tutawawekea masanamu ya kudumu yakiongozwa na Samia. Kupeleka na Mwanza, bado tunakupeleka na Mbeya, bado tunakupeleka na Arusha. Anachanganyikiwa yule mzungu, yule mtalii atachanganyikiwa. Alafu leo mnakuja na mambo ya kuchekacheka tu hapa, mnachochea sijui eti mbona muongelei uharibifu. Pumbavu kabisa wewe, uharibifu. Uharibifu uharibifu wa nini? Uharibifu wa nini? Unaweza ukamtengeneza mtu we? Niliwapa mfano kule Mwanza alikufa mweu ambaye tulikuwa tunamtania tukiwa watoto. Mweu alikufa, tulikuwa tukimtania tukiwa watoto, tukalia, tulilia, lakini ni mweu, hana thamani kwetu. Kwa nini tulilia? Kwa nini tulilia wakati ni mweu? Hebu kaeni na nyie mkae mfikirie basi kama wanadamu. Kwa nini tulilia wakati ni mweu? Sasa hebu jiulize sasa, wanauliwa watu 10,000, hebu niambie nikae kimya. Kama aliuliwa mweu tukalia, mweu kabisa, alikuwa anakaa mtaani. Umeshaona? Kwa hiyo hii kitu tusiiache. Hii kitu tusiiache. Tunashinda. Hii kitu tunashinda. Tunashinda kwa sababu tuko upande wa haki. Tunashinda kwa sababu tuko pamoja na Mungu ambayo machukizo ambayo hayataki. Dhambi kubwa kabisa duniani ni kuua, na ndio Mungu hataki. Sasa jiulize, tuna msiba wa watu zaidi ya 10,000, alafu mtatunyamazisha? Kwa nini msituache tu tukaongea? Kwa sababu hatutukani, hatufanyi kitu kibaya. Kwa nini tunapoongelea hizi maiti mnatukamata, mnatufunga, mnatunyonga, mnatuua? Sababu ni nini? Kwa sababu mmefanya makosa. Huwezi ukanyamazisha dhambi ya kuua watu 10,000, huwezi. Nakwambieni jamani, someni hata maandiko hayo. Hauwezi kunyamazisha damu ya watu 10,000 ukae kimya. Lazima kuna mawili, aidha wewe utakuwa chizi. Waangalieni kina Mwigulu. Mwigulu nusu mzima nusu kawa chizi. Wote wamekuwa kama wewe. Watazameni sura zao siku ile anazikwa Jenista Mhagama. Waangalieni machoni, macho yanaongea, mwili unaongea. Psychology. Mwangalieni hata Kikwete alivutwa mpaka ile ngozi imesinyaa kabisa, ya huzuni ule umeingia, kwa sababu anashindwa kulala vizuri, kwa sababu anawaza ile damu ya wale watu.
Tusikubali. Sisi hii kitu tumeisha washinda, ndio maana mnawaona hawawezi kujibu hoja zetu. Hoja zetu zinajibiwa kwa matusi, serikali inajibu kwa kublock account. Hao waliotumwa tumwa wanajibu kwa matusi, serikali inaona hata hawa watu wasiwepo kabisa, block account zao au wengine wakamatwe, ndio majibu, lakini hawawezi kujibu. Tunaomba maiti, hawezi kujibu. Hatutaki utekaji, hawezi kujibu. Tuwekeni katiba mpya, hawawezi kujibu, wanakuwa wakali tu. Hatulitambui bunge, hawawezi kujibu. Ushahidi si tunao? Ushahidi tunao. Maboksi yote yaliibiwa ya kula, yalikuwa yanatupwa tupwa, yanafumuliwa. Kampeni ilikuwa ya kihujumu uchumi, tuliona watu wanapelekwa kwa malori, tumeona wengine wameanguka na malori. Tuna ushahidi mpaka wa mama alisahau pa kukojolea, nadhani mliona. Tuna ushahidi mpaka kuna mama alisahau pa kukojolea, kwa sababu wanabebwa, wanapelekwa pelekwa ovyo, wanapoteza mpaka memory. Tunao ushahidi. Kwa hiyo tusikubali. Cha msingi hapa tuendeleeni na nondo. Nondo kuhusu maandamano, nakwambia hivi, maandamano itatokea surprise ambao hamtaitegemea nyie. Ndio maana nimewaambia tukisikia kuna kakikao, si wanatakiwa vijana waende, siji tunatakiwa nini, mpirani mmejazana, mnaweza mkaambiana bana, sigino mkapeana vipeperushi mle mle mpirani, watu 30,000 unachukua uwanja wa Mkapa, 15,000 mkiwa mmeshakubaliana tayari mmeparalyze. Ni lazima tutaipata hiyo target. Kwa sababu nini? Tuna maumivu na kila siku tunajadili, tutaipata tu hiyo target, wakaseme wasiseme, tuna ubavu wa kuua tena hawana. Angalieni aliyowatokea Nigeria juzi, hawana. Haya manchi ya Ulaya msiyaone hivi, ni mababe, ni mababe. Mwigulu Nchemba ana ubavu wa kugombana na Trump, ana ubavu wa kugombana na NATO. Hawana, hawana. Gaddafi alipigwa na NATO, mkumbuke, kiongozi ikiwa chini ya Sarkozy, kwa sababu ya kuwaonea wananchi wake. Hawapi uhuru, anawapa kila kitu afu hawapi uhuru. Ni kama hapa Ulaya ukifungwa close center, unapewa mikate, utawekewa sabufa, utapewa michezo yote, mpira nini, utoki nje. Sasa kuna raha gani hayo mamisosi kunipa? Watu wa Gaddafi ndio kwa naishi hivyo, kwa sababu nyewe wengi hamjui, mnaona juu juu tu. Mimi nimekaa nao, nimekaa na Walibya pale Italy wanaomba ukimbizi. Nimekaa na Walibya pale Italy wakiwa wanatafuta ukimbizi, nimeongea nao, wanaozungumza Kiingereza, nina ushahidi kabisa wa hivi kabisa wa face to face. Kwa hiyo mtu hawezi kuniambia. Zamani nilikuwa ninasema kweli Gaddafi anamuonea sababu sija na hapa watu mpaka waoe. Sasa wewe unaozeshwa, alafu naambiwa ukae hivyo hivyo, usiongee. Wewe na limke lako mnalala tu ndani kama majinga jinga tu, hamna raha yoyote. Kwa hiyo hawa kina Mwigulu Nchemba saizi hawana ubavu wa kupiga mtu. Kuna uwezekano kabisa, nakwambia kabisa, watu kuja pale wa Marekani kuja pale na wakatandika, upo. Hii sio mara ya kwanza au mara ya pili. Kama wameenda mpaka Nigeria wakatandika siku ya Krismasi, hapa Bongo tukiendelea na makelele yetu hivi hivi, kuna siku tutasikilizwa. Hawana ubavu wa kutuambia na hawana ubavu wa kutukana Europe, hawana ubavu. Hakuna hicho kitu, mnye msidanganywe. Mikataba wanachukua wenyewe, mahela wanachukua wenyewe. Hakuna mzungu anayeweza kuja hapa akabeba mavitu kinguvu bila kusainiwa na Waafrika wenzetu. Wenyewe ndio wanaruhusu. Sasa hiyo Tazara wamepewa miaka 30 wa China, nani ameweka mkataba? Utasema ni mabeberu? Hiyo bandari waliowakabidhi miaka 30 na yenyewe ni mabeberu? Au Wamasai waliofukuzwa wamefukuzwa na mabeberu? Hayo madini yote, kila madini yanasimamiwa na wazungu. Hao wazungu wamekuja kibabe tu hivi hivi, si ni taifa huru? Wamekaribishwa na wenyewe kina Mwigulu Nchemba na kina Samia, wamewapa mikataba wenyewe, alafu wanakuja kutudanganya eti mabeberu. Hakuna cha mabeberu, msidanganywe. Watu wameshavuta chao, wamejenga majumba huko, kama mlivyosikia kwamba kina Lowassa wana ma-apartment Sweden. Ndio hivyo, kila mtu anayo. Kila siku nawaambiaga hapa, ile miaka ile wakina Andrew Chenge wana matrilioni huko visiwa vya Malta. Hawa wa sasa hivi kama Angela Kizinga tu ana bilioni 16, Mwigulu Nchemba ana ngapi? Au akina Kikwete wana ngapi? Akina Ridhiwani. Hawa wapambe tu wana bilioni 16. Alafu mmekaa hapa tu mnaandika andika tu eti kataa maandamano. Kataa maandamano, wazazi wenu huko vijijini wote wanakula manini madudu dudu ya kuokota okota huko, mamichwa manini, hawana hata mboga huko. Mnaandika kataa maandamano. Wazazi wenu wanakula panzi. Eh? Mmekaa kwenye mitandao mnaishi vizuri vijijini kwenu, wazazi wanakula panzi na ugali. Alafu mnakuja kutupigia kelele sisi ambao tunaitetea nchi, na nyie baadaye mtafaidika. Hapo unadhani ikija katiba mpya si wote tutaishi vizuri? Okay, mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza, nitakaribisha na watu wengine. Nilikuwa sijaongea siku nyingi. Asante sana host. Asanteni sana.
Asante sana kaka Sama. Sasa umepiga nondo.
Mimi ninazima mic.
Yeah. Asante sana kaka Sama, umepiga nondo ambazo zinatia hasira kwa kweli ukisikiliza. Na hizi nondo kweli ni watu wengi wanapaswa kuzisikiliza. Naombeni nisha rekodi, nitaweka kwenye hii akaunti. Tushirikiane kuziposti huko nje kwenye Facebook, Instagram, wapi, kila sehemu, ili watu waendelee kupata hasira na hizi nondo. Nimemsikiliza sana kaka Sama alikuwa anazungumzia swala la maji, eti ni janga la dunia. Je, Tanzania hii laiti ingekuwa ndo Saudi Arabia, na maana Watanzania tungekufa? Maana Saudi Arabia wanasema hawana mto, hawana mito na wana maji. Je, sisi ambao tuna mito kila sehemu, eti mvua imeacha kunyesha mwaka mmoja tunaanza kulalamika sijui ni Mungu sijui nini. Tusilaumu serikali. Ni vitu vya kutia sana hasira. Na haya mauaji, ulivyokuwa unazungumzia kuhusu hizo lita za damu zilizomwagika, nikakumbuka kipindi cha Magufuli alikataa kusaini watu kunyongwa, lakini ametokea kichaa mmoja karuhusu, katoa amri watu wauliwe zaidi ya 10,000, 20,000. Ni vitu ambavyo vinatia sana hasira. Tuendelee kushare huko kwenye mitandao jamani, tushare pia vipeperushi kuhusu hii J1 watu kuandamana. Tuendelee kushare, kuprint na kuvibandika mitaani. Shukrani sana kaka Sama, uendelee kuhudhuria kwenye hii mijadala.
Mi nipo, ila siku hizi jioni saa 12 kuna watu huwa nawafundisha safari za kwenda Ulaya. Kwa hiyo mnaokuja pale huwa siongelei kwa kweli, siongelei siasa kwa sababu wale ndio hao hao wengine ni mboga mboga na nini, lakini pale sababu ni kitu ambacho nilikianza miaka 3 iliyopita, ni mtu yoyote anaweza akaja kuchukua elimu ya safari, kwa sababu cha msingi tu mtu utoke pale nyumbani ukatafute maisha kidogo yenye unafuu, kwa sababu na huko na penyewe watu wapate chochote, kwa sababu watu wamejilimbikizia tu, hawataki kuachia. Lakini at least kuna kitu kimoja, labda samahani kidogo natoka nje. Kwa watu wanaokaa Ulaya, mmoja wapo nikiwepo, kidogo tuna maisha mazuri ya kuwasaidia ndugu zetu nyumbani kuliko watu walioko nyumbani, sababu mimi na uwezo kusaidia hata watu labda 40 au 50, ambapo wewe ulioko nyumbani wewe mwenyewe tu maisha yako kujitosheleza wewe uwezi. Sasa kwa hiyo na kule kidogo sio mbaya kuwaelekeza watu at least watoke. Kuna wengine hawajui, at least watoke waende wasaidie ndugu zao, sababu nchi yenyewe mnaiona imeisha, kila mtu anataka kuvuta chake. Wamejigawia wenyewe tu, wanaogopa kutoka, wawape watoto wao, walisi watoto wao. Kwa hiyo mnaweza mkawa mnakuja pale jioni saa 12, sio kupata kusafiri Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu kitendo cha nchi kuua watu 10,000, Watanzania mna advantage kubwa sana ya kuishi Ulaya kupitia hili janga. Kupitia hili janga, Mtanzania ukiipanga kesi yako vizuri unaishi Ulaya vizuri tu, lakini uwe umepata taratibu za huko nyumbani za passport, visa na nini na nini. Ukifika huku ukijieleza vizuri kufuatana na haya mauaji, kwa sababu nchi nyingi za Ulaya zimeshaitambua nchi na inajua matatizo yaliyopo, utekaji. Kwa hiyo mna uwezo wa kupata ukimbizi katika hizi nchi za Ulaya na ukaishi maisha mazuri. Ukipata ukimbizi, ukipasi kwenye ukimbizi, unapewa nyumba, unapewa hela euro 1500 za kununua furniture, na utaanza kupewa euro 1000 au 1100 kila mwezi bila kufanya kazi, bila kufanya chochote. Sasa kuna watu waga ni kiongevu, wanaona kama nawadanganya au kama nasema uongo. Hapana. Ukishinda hiyo kesi unapewa nyumba, unapewa na hela ya kununua furniture 1200, na unakuwa unapewa hiyo 1100 kila mwezi. Hiyo 1100 ukipewa, unakuwa unalipa nyumba na chakula, zinazobaki ni zako. Ufanyi kazi hapo, umekaa tu. Ila baadaye ukijua lugha unaanza kazi. Ni hivyo tu. Na hiyo na yenyewe mkae mkijua tuna tobo hilo. Ndani ya miaka miwili, miaka miwili na nusu itafifia, lakini kwa sasa hivi ni hot kwa mtu ambaye anaweza akasafiri akaenda kujitetea kwa kupitia hiyo, lakini ina maelezo yake mpaka nikufundishe. Ni hivyo tu, nilikuwa nawagusia na hilo. Hii wakati wengine wenye hela zenu ili mnaweza mkafanya safari. Ni hivyo tu nilikuwa nachangia hivyo, lakini tuendelee tu kufungua live ziwe nyingi, afu jioni tujitahidi tuwe tunazidivert live, tunaongea mawazo ya kufanana. Asubuhi tupige tu nondo, kwa sababu watu wako kwenye mapilika, kama huyu yuko kazini, huyu yuko wapi, sio mbaya. Jioni kama hapa kwa One Love, kama Majestic, kama ni DJ na nani Nuruvas, basi tuna divert, tunakuwa tunapasiana. Saizi zamu ya group hili, zamu ya group hili, tuongee kwa lugha ya kufanana. Walitutenganisha, tusikubali kutenganishwa tena. Saizi tumerudi vizuri, tusikubali tena ile kampeni yao ife kabisa. Ile ya kuja hapa, yule kaka Sama anajifanya mjuaji. Sio sisi, ni wenyewe ndio wanafanya hivyo. Sasa na sisi huku tulioko juu tukajaa kwenye mfumo. Tusikubali saizi. Tusikubali kabisa watupeleke kule. Tutoke kabisa kule. Tubakini hivi hivi. Sema jana hamjanielewa. Yaani ni hivi, wazo lolote atakaloongea mtu hapa saizi ni sahihi. Ila kwa mtu lengo letu hatuipendi CCM basi. Lakini kwa mfano kama mimi niwe muwazi kwenye live, mimi nikisikia watu wanaongelea si toboa jicho huyo paka hata panga, kweli sipendi niwepo jina langu hapo, napenda kukaa chini, lakini siwakatazi kujadili hilo. Hilo sikatazi. Sikatazi. Mimi huwa nasema napendelea sana mambo ya taharuki yawe siri, kwa sababu taharuki ya siri ina manufaa zaidi na inafanikiwa zaidi kuliko ya kutangaza hapa. Nilitoa mfano, binti anayejiua kwa sumu amtangazii mama yake au baba yake. Na kuna binti mmoja alisema anayeenda chooni anajua siri yake mwenyewe. Hii kwa taharuki ni nzuri sana. Na siku ile nilisema kwa mtu ambaye anataka taharuki siku ya Krismasi, nilisema vaa suti yako vizuri na Biblia, basi ondoka, ondoka. Kwani kuna tatizo? Unafanya jambo lako, unatanguliza huko kama silaha zako huko mbele, au unaziweka Jumamosi, Jumapili unatoka na suti, una kitu unaenda kuzifukua huko uliko kachimbia. Kuna tatizo mpaka huyu utangaze hapa, mimi ndo mimi sasa ndo naenda kumkaba Social hivyo. Saa 9 nitamuua Social. Sasa hivyo ndio nini? Tukujue wewe mkali sana au tukujue ndio unaenda kufanya jambo? Sasa Social kwanza atasikia, atakimbia. La kwanza. La pili, watu watakutafuta wewe tayari. Yani Piga taharuki tu kama vile wale wanaume wanaoambiwaga na wanawake zako, mke wako anatembea na fulani, hey, mke wako anatembea na fulani, mwanaume ameuchuna tu, unasikia tu mwanamke kishapigwa likisu la kifuani huko, mnaanza kusema tu wenyewe, mbona alikuwaga mpole hivyo. Hizo ndio taharuki. Sasa yule anayeenda kumuua yule mke wake aje hapa live, jamani, kesho namuua sasa Mkomba, njooni, ile story napewaga kesho ndio namuua. Sasa hiyo kweli inakuja hiyo kweli, hata nyewe fikirieni hapa, inakuja hii na yenyewe inaturudisha nyuma sana, inaturudisha nyuma sana hii ya kuja kutangazia hapa kwamba mimi naenda napanga kesho.
Haupo sahihi.
Hamjajua tu, lakini nikiongea mimi mnaanza kunitukana kwenye malaivu, mara mnanifungulia malaivu, lakini mimi naambia hiyo inaturudisha nyuma sana. Nyie hamjui tu. Kwanza maadui anajua kabisa huyu anakuja na kisu. Kama ni binti anajiua, anajua kabisa atakunywa sumu ya panya. Sasa hiyo ya kazi gani? Wewe sikufa tu huko mpaka tujue umejiua na sumu ya panya. Sikafe tu huko, tutajua umekunywa sabuni, umejua, tutajua huko. Tutajua mbele kwa tunaenda kupeleka hospitali. Hiyo ndo taharuki sasa. Sasa taharuki gani unawatangazia watu kwamba tunatoka sasa hivi saa 6 nitakuwa pale, nachoma saa 4? Sasa hiyo ndo nini? Eh? Tufanyeni taharuki hapo kama vile tunasikia tu kama wale jamaa wa Morogoro. Tulisoma tu kwenye magazeti wamechoma gari mbili, mtu asiyetoka msibani kamkorofisha nini? Hatujui. Au ile ya juzi ya Krismasi, si mmeona kule nyumba Tegeta imechomwa? Sisi tunajua alikuja kututangazia huyu aliyechoma nyumba Tegeta, si kafanya mambo yake, wala hatumjui. Lakini sisi tuliokuja kutangaza huyu mtu na makelele kweli kweli huyu, hii hamna kitu. Kwanza waandamanaji wengi wako kwenye comment. Wanaotokaga wengi wako kwenye comment. Sisi tunaopanda juu hapa si wapiga nondo. Wafanya taharuki wako kwenye comment. Sema tu hamjafuatilia. Fanya kwenye comment ndio waandamanaji. Yangu ni hayo tu bwana Social. Kama mtayafanyia kazi ni sio mbaya, lakini sio kwamba ndio nimepasisha iwe. Ndio maana siku hizi naona sipendi sana kuongea sana lakini mimi sitoki kwenye maandamano hata siku moja. Siwezi kutoka humu kwenye hizi situation mpaka waniue. Lakini hiyo tu nilikuwa najaribu kugusia hii tunaoenda tunalipuka na fyatua sina, hapana, hiyo huwaga ni uongo tu. Wafanyaje waongei?
Yani kweli ya ni kweli kaka Sama, kuna vitu vya public na vya sirini. Vya sirini sio vya kuzungumza hapa, tunaweza tukavifanya kimya kimya, alafu vile vya public kama maandamano ya J1 ndo tukazungumza hapa vizuri, na vitu vingine ambavyo tunaona vinafaa.
Ya. Sawa sawa. Sawa sawa. Na mimi hiyo naipenda sana.
Tunashukuru sana kaka Sama. Manka, karibu. Manka, Manka, karibu. Basi C6, C6, King Boy, King Boy.
Kwanza nashukuru kumsikia,
Ah, C6. Ah, karibu.
nashukuru sana kumsikia Brother Sama hapo juu. Muda mrefu sijamsikia sana, nilikuwa kuna reverse pale, lakini nilikuta ndo namalizia malizia. Tunarudi kwenye ile ile tarehe 29. Ile 29 tulikuwa hivi hivi kama unavyoona leo, tunapiga nondo hivyo mpaka inafika muda ule wa maandamano yanatokea, tunaingia barabarani, maisha yanaendelea. Lakini mimi niseme tu jambo moja, bado hatukati tamaa, kwa sababu hii nchi imekuwa ni sehemu ambayo inaumiza sana na inasikitisha kwa sasa.
Huyu mama sasa anafanya vitu kwa mihemko sana. Anafanya vitu kwa mihemko vibaya mno. Yaani hajamaliza mwezi, miezi miwili si mwezi bado nafikiri. Lakini ameshabinafsisha vitu vingi sana. So ukijiuliza, nafikiri rais anapokuwa anaingia mkataba wa chochote kile kwenye taifa, lazima kwanza mswada upelekwe bungeni, ukajadiliwe kwanza na wabunge, then sasa huo mkataba ufanyeje, upitishwe. Lakini cha ajabu naona mikataba inapita tu, wala haipiti bungeni. Swala la mikataba ya nchi lazima ipite bungeni kwanza, ijadiliwe. Lakini anafanya vitu kama kukomoa, kama kukomoa. Anahisi anapofanya hivyo atawakomoa baadhi ya watu ambao wanaotetea taifa hili. Asijue kwamba anatuachia matatizo. Hebu fikirieni kama SGR ina mtu amechukua miaka 30. Miaka 30. Hana uwezo wa sasa. Yaani CCM ni kwamba ni chama ambacho hakina uwezo sasa hivi wa kuongoza nchi. Kwa sababu ukiangalia kila kitu kinabinafsishwa. Angalia hata ile mwendokasi yenyewe imebinafsishwa. Na magari yaliyoletwa ni tofauti na yale ambayo Magufuli aliyoyaacha. Likiharibika hata ikipatikana pancha linawekwa pembeni, linawekwa pembeni. Tunasema magari mabovu, kumbe wao wenyewe ndio wanayaharibu ili walete ya kwao. Kumekuwa kuna upigaji wa hali ya juu kwenye taifa hili, ndugu zanguni. Magufuli aliacha magari karibia 2000, sio 3000, 6000, sio 7000. Lakini wamewaua yote. Tangu Magufuli amekufa mpaka sasa hivi miaka 10 imepita. Haijapita miaka 10. Haijapita miaka 10 nafikiri. Lakini zile gari zimewekwa pale Jangwani pale zote. Hata ikipatikana na pancha nawekwa pembeni. Wanaharibu ili walete magari yao. Magufuli ni rais pekee ambaye alikataa kubinafsisha kivuko cha Kigamboni. Akawaletea boti ya MV Magogoni na ile na nili ile kubwa ile sio na uhitaji ile. Lakini leo ukienda pale vyumba vimegawanyika mara mbili, mabanda yamegawanyika mara mbili ya kutoa hela. Kuna boti la 500, kuna la 200 ambalo ni la serikali. Alipokufa tu Bakhresa akachukua pale. Lakini kumbukeni Bakhresa aliomba mwanzoni hakupewa. Haya. Ndani ya muda wake huo kabinafsisha ile kivuko cha Kigamboni. Ndani ya muda wake kabinafsisha Serengeti. Ndani ya muda wake huo huo kabinafsisha bandari. Ndani ya muda wake huo huo hicho kiwanja cha Kia kimebinafsishwa. Ndani ya muda wake huo huo tena SGR na tunayo. Sasa unajiuliza, hii miaka itakayoelekea hatutayaamini yale maneno ya Ndugai ya kusema kwamba anauza ili taifa? Kwa sababu watu wanachukua wanalinunua ili taifa kwa kupitia mgongo wa kusema kwamba anawekeza. Kama leo ukiingia Serengeti, simu yako tu hapo juu inakuonyesha kwamba karibu falme za Kiarabu ndani ya Tanzania. Hebu niambieni, hiyo ndio nchi tunayoitaka? Mbona Kikwete na uhuni wake wote akuwekeza, akubinafsisha binafsisha kila kitu? Hakuweza kubinafsisha kila kona. Aliheshimu rasilimali za nchi hii. Hiyo ni dhahiri kwamba CCM imeshindwa kwa kila jambo. Na huyu Samia kwa ambush iliyopigwa tarehe 29 anafanya vitu kwa mihemko na kwa hasira.
Na ndio maana wao kwa wao hawaelewani, watauana mpaka mwisho, watauana mpaka mwisho. Kwa nini? Kwa sababu hawaelewani wenyewe kwa wenyewe. Kuna watu wanakubaliana na mambo anayofanya, kama wakina Makonda wa bendera fata upepo ili wapate uwaziri. Hata hawa waliovuliwa wakina sijui akina Jenista Mhagama waliopewa gasumu hao, wakina Ndugai, sijui wakina Polepole, hao ni watu ambao hawakumpenda huyu jamaa, huyu mama. Hata yule aliyekuwa spika bunge Tulia Ackson, yule inawezekana hata kifo kikamtafuta, kwa sababu anajua siri nyingi sana za nchi. Ukishakuwa ni spika wa bunge kwenye taifa lolote lile, ina maana wewe ni cheo cha juu cha hali ya juu mno, unajua mikataba yote ya nchi. Kwa hivyo hiyo ni kitu mojawapo ambacho kitaweza kikamsababisha hata Tulia Ackson asipate cheo chochote kile. Sasa unakwenda kumpa Zungu kwa spika wa bunge wakati familia yake tu yenyewe ameshaipeleka nje na kashaiombea raia huko nje. Ina maana anaamini kwamba Tanzania litaamka muda wote kwa ujinga wanaofanya. Anaamini muda wote litaamka. Na likiamka wanajua pa kukimbilia. Haya tunachozungumza hapa, hatuzungumzi tukatoe nyimbo. Sio kwamba tunatunga wimbo hapa. Tunazungumza vijana wasikie, waelewe, wapate hasira kwenye mioyo yao, wapate jinsi ya kufanya, tuungane, tutoke barabarani, tufanye taharuki. Kikubwa kwenye taifa hili ni taharuki, kwa umoja ni taharuki. Fanya taharuki kila kona, komboa taifa lako kwa namna hiyo, kwa sababu maisha ya Watanzania yanakwenda kuwa magumu sana, yanakwenda kuwa magumu kuliko namna tunavyozungumza. Heshima ya nchi imeshapotea. Haiwezekaniki kwa picha tuliomuonyesha kwamba hatumtaki kiasi kile, alafu akatutendea mema, na ndio maana tunabidi tushikie hapa hapa, tusirudi nyuma hata nukta moja. Yaani ni kwa sababu tu sasa hivi watu wana kiakiba fulani hivi vya fedha fedha fulani hivi na bado vinamzunguka sana.
C6
Hatukupati, hatukupati.
Sisikiki hapo?
Hapo nasikika hapo.
Nasema kwa hii miezi hapa bado watu wanatumia akiba, lakini miezi inayokuja labda Mungu afanye njia nyingine tofauti na hii ya sasa, kwa sababu huyu mama anafanya vitu kwa mihemko. Wewe unafikiri ile jengo la pale Zanzibar lenye ghorofa 72 kwenda juu atalitengeneza na fedha zipi? Zanzibar ina vyanzo gani vya mapato vya kuweza kutengeneza jengo kubwa kama lile? Ana uwezo gani huo? Pesa anachukua huku bara. Huo ndio ukweli uliopo. Lakini mbaya zaidi ni kitendo chake cha kudharau vijana wa huku. Anatamani awaue, na ndio maana sasa hivi ndugu zanguni, kwanza nimesikia mzee Mwandamo kashakamatwa, kashawekwa kizuizini. Aya, yule Nicodemus amewekwa kizuizini. Hao wengine ambao hawana majina makubwa makubwa, ambao ina maana huyu kazi yake ni kuua. Kazi yake iliyobaki sasa hivi ni kuua tu. Yaani ni kuua tu, hana njia nyingine ya kuweza kujibu hoja au kuzuia vijana wasitoke barabarani. Hawezi kutengenezea vijana ajira wakanyamaza. Akili yake na maono yake sasa hivi ni kuua tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi tulioko hapa tupambane kwa namna yeyote kuhakikisha kwamba tunaanzisha taharuki kwa namna yeyote.
Taharuki itatusaidia, hata wengine watatusaidia, hata mataifa mengine yenye uwezo watatusaidia. Lakini tukisema tutapiga tu nondo hivi bila taharuki ni ngumu. Tupige taharuki ya kutosha, na tunachokihamasisha hapa ni taharuki. Hapa tuzungumzi mambo mengine, ni taharuki kila kona. Nunua vitu vyako, petroli, si nini, piga taharuki, hakuna namna. Hatuna mapenzi ya mshumaa kuteketea. Mshumaa unawaka na huku unateketea. Mshumaa unakupa mwanga, lakini hautambui kwamba unateketea. Hatuna mapenzi hayo. Lazima tupige taharuki, na makubaliano yetu hapa ni taharuki. Piga taharuki, piga moto kwenye nyumba za mapolisi, nyumba za wajumbe wa nyumba kumi, hawa mabalozi, kuna hawa wabunge, pita nao. Hatuna maneno matamu ya kuweza kuzungumza, kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa kaka, watu wanauawa, watu wanabakwa. Hatutaacha kumtaja Humphrey Polepole, hatutaacha kumtaja Clement Mwandamo. Yuko wapi mzee wa watu na umri huo? Yuko wapi? Lakini ndugu zangu, maisha haya tunayoishi ni mafupi sana. Tujikane kupambania hili taifa. Tujikane kweli kweli. Tujikane kweli kweli. Yaani unajua dalili ya kushindwa? Dalili ya kushindwa ni kuzungumza maneno ya kupaka maneno blue band. Yaani tu piga moto, washa moto, potelea mbali, kufa kwaja. Kwa sababu tukienda na maneno matamu matamu hatuwezi kukomboa nchi hii. Tulifanya maandamano ya amani, matokeo yake tuliona matokeo gani? Hakuna matokeo tuliyopata. Matokeo tuliyoyapata tukafurahia na yakaleta yakazaa hichi tunachokizungumza sasa hivi ni matokeo ya petroli kupiga nyumba moto na masheli kupiga moto. Ndio yaliyotuletea matokeo ya tarehe 29. Hatukuwa na maneno matamu. Piga taharuki, wala hata neno taharuki alikuwepo. Tulikuwa tuna maneno ya kuchoma. Hakuna namna. Kila tukijaribu kufanya maandamano ya amani, askari wanakaa barabarani, wanazuia.
Unamwona huyo, unamwona huyo mmoja anasemaje? Angalia comment hapo, huyo mtoe katika nini, delete kabisa,
Achana naye huyo choko wa CCM, huyo ni wa CCM, huyo na kubloku. Hao ni mbwa, lazima wawepo kaka.
block huyo.
Mimi nimalize kwa kusema kwamba hatuna maandamano ya amani na hatuna maandamano ya kusema kwamba eti kwanza hatuna maandamano, tunakupiga kiberiti kila kona. Hakuna namna tunaweza kuzungumza maneno matamu matamu. Ndugu, hivyo mpaka unapata ujasiri wa kumgeuza mwanaume kinyume na maumbile na kumuingilia, alafu unachukua mchanga unamuingizia kwenye simu zake za siri, alafu unamfunga na mfuko wa mweusi ule, unamfunga kama unamfunga mikono nyuma, unamfunga kama biskuti, unafunga kichwani, unafunga miguuni, kisha unafunga kamba, unamning'iniza, unapiga mpaka unahakikisha amenyamaza kimya, roho yake imemtoka, pumzi hana, joto kali, unamwanika kwenye jua mpaka afe. Kifo cha maumivu kiasi gani?
Hii ni nchi ama ni balaa?
Alafu kuna mtu hapo, ni balaa, sio nchi, ni balaa.
Sijawahi kuona nchi namna hii kabisa.
Wangapi ambao hawakuona zile maiti 4 zimening'inizwa, watu wameshabakwa wamening'inizwa? Nani ambaye kuona nimtumie video? Hivi nyinyi mnafanya masiara mwanaume kuingiliwa kinyume na maumbile?
Mimi
Laana ya namna gani namna hiyo?
nitakutumia namba yangu, nitumie hiyo please.
Wala usitumie namba kaka, utazipata kwenye, ukiingia kwenye profile yangu mimi utazipata, zipo humo. Niliposti zipo ni.
Okay, sasa sawa.
Fuatilia picha zangu, katika picha zangu zote ukifuatilia hizo picha utazikuta tu pale.
Okay, sawa.
Yaani mtu amesha kuingilia kinyume na maumbile, alafu anachukua mchanga na kumiminia.
Anakumimina sehemu za siri, alafu anakufunga, anakuning'iniza, anakuanika kwenye jua mpaka unakata roho.
Unajitaje? Ngoja kidogo. Unajitaje?
Veterani,
Ndio jina tumeona. Veteran, okay, sawa.
nataka niwahakikishie hayo maumivu ukiyaona watu walivyokufa kwa aibu, huwezi kusema unakuja hapo unapiga nondo za amani. Za amani kitu gani? Waambie waelewe kwamba watu wamechafuka, watu wameharibikiwa, watu hawana amani. Ongea maneno ya ukweli. Yaani mwanaume unamwingilia, mimi hakuna kitu kinachoniuma na kuniumiza roho kama mtoto wa watu wa kiume. Huwezi kujua mama yake amemlea kiasi gani, kwa mateso kiasi gani, akafikia umri huo, alafu unakuja kumwingilia kinyume na maumbile, alafu unamuua. Embu niambie leo yule dogo wa Kimara yule alikuwa anahamasisha watu waandamane waliomteka, vituo vyote ametekwa Dar es Salaam pale, kamata pale, vituo vyote vya Dar es Salaam hayupo. Yuko wapi? Yuko wapi? Chukulia uhalisia ni kaka yako au ni baba yako. Wakina Roma wako wapi mpaka leo hawajafika kwenye taifa lao? Kwa nini wamekimbia taifa lao?
Look at the number.
Wamekimbia taifa lao kwa sababu taifa lao halina amani.
Ya kwanza zima mic. Ukiingia zima mic kwanza.
Travel to London and you're doing your 6 7 there. It was already there. No?
Off your mic please.
Block huyo mtu kama hawezi kuzima mic. Huwezi kupanda hapa unaongea story zako afu hujazima mic hapo. Unaona kama tunacheza? Mimi niwaambie ndugu zanguni, hakuna maandamano ya maneno matamu. Hapa hatupo kwenye sherehe wala hatupo kwenye harusi. Jitahidi kwa kila namna Mungu atakavyokujalia, utoke barabarani, upige taharuki, urudi nyumbani kwako, ama uendelee mbele, upige sehemu nyingine mbele. Mimi naongea maneno sio kana kwamba mimi sina maneno matamu ya ku
Mkomba usimpandishe huyu Ali, kila akipanda anaweka kikombe. Nilikuwa na nani, aendelea 6 6 6.
mimi nataka niwaambie ndugu zangu. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu. Naam?
Endelea, nilikuwa namwambia moderator asimpandishe huyu Ali, kila akipanda panaweka kikombe.
Ah, sawa. Kwa mimi niwaambie ndugu zanguni, wapo huku ndani watu wamekuja wanasikiliza, lakini ma UVCCM. Ndugu zanguni, hii serikali bado hatuwezi kuiacha salama. Tutadili nao, tutapambana nao, tutakula nao sani moja bila kuachia nafasi ya kupumua, kwa sababu wameua watu kwa risasi za moto. Yaani tukilegea hapa tukarudi nyuma, ni kwamba tumehalalisha kwamba huyu mbwa apite, huyu kahaba apite. Yaani anapita na jopo la wabunge ambao ni kama akina Baba Levo, ni kama akina Makonda, wanaishi kwa fitina. Makonda alikataliwa Kigamboni, hichi kitu nakizungumza. Makonda alikataliwa Kigamboni. Makonda amekuja Arusha kwa lengo la kugombea ubunge, lakini alikuja huyu mwizi huyu mama wa Zanzibar anaibaje? Lazima aweke waizi wengine huko kule Arusha. Kwa akampeleka kwa muda mfupi kama mkuu wa mkoa, kwanza amfitinishe Gambo pale, atengeneze kwanza jina pale, aje kugombea ubunge. Ndugu zanguni, hatuna bunge. Angalia mikataba wanayoingiza hii nchi ya ajabu ajabu, wanaoingia kwenye hii nchi ya ajabu ajabu, mpaka Mchina anapewa SGR. Kweli? Toka lini Mchina akafanya jambo vizuri? Kwa sababu Wachina ndio walikuwa wanagombanaga na Magufuli kipindi cha nyuma kwa kuchelewesha mikataba. Mtu anapewa barabara miaka 2 mkataba, anaitimiza baada ya miaka 5. Akiulizwa anasema waliiba vifaa. CCM hawana cha kuweza sasa hivi ndugu zanguni. Yaani hawa watu kazi yao ni kuua tu. Wamelipa watu fedha nyingi kuja kukaa mtandaoni kuangalia watu gani wanapiga nondo, wawawinde wawaue.
Mwangalieni mzee Mwandambo, yule mzee unamuua anakosa gani? Alishakujaga hapa kupiga nondo hata siku moja? Hajawahi. Lakini wamemchukua muondoka naye. Wanadaka mmoja mmoja kuua, mmoja mmoja kuua, wenye majina na wasiokuwa na majina. Na ndio maana tukasema hata watu ambao umekaa hapa muda mrefu wa tangu tarehe 29 hujawaona, tujaribu kuulizia hawa watu, pengine nao washachukuliwa. Na ndio maana tukasema tupige nondo huku huku ndani, lakini mambo ya kufatana.